Kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais wa tatu wa Kenya ni kufuatia uhusiano wa muda mrefu kati yake na Rais William Ruto. Kindiki amekuwa rafiki mwaminifu na mshauri wa kisheria wa Rais Ruto kwa zaidi ya miongo miwili. Urafiki huu sasa umebadilika kwa ushirikiano wa kipekee katika urais wa nchi hii, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Wawili hawa wanaopigana pambaja ni rais na naibu wake mpya. Ukuruba huo ukidhihirisha miaka mingi ya usuhuba na uaminifu uliowafikisha hapa.
I can confirm that in all these roles, he has demonstrated exceptional dedication, high competence and professionalism, and consistently delivered results beyond expectations.
And nothing in the political space has helped me to pick up lessons more than the years that I have worked and served around you in various capacities.
The oath of allegiance, ladies and gentlemen.
Rais William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki wamefanya kazi pamoja ndani na nje ya serikali. Mahusiano yao yakianza kitambo wakati Ruto alipokuwa mbunge chipukizi. Kindiki alikuwa wakili wa Ruto, jukumu alilolichukua kwa uzito wakati Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta waliposhtakiwa katika Mahakama ya Kitaifa ya Jinai ICC huko The Hague, Uholanzi. Wakati ulipowadia wa Uhuru na Ruto kuwania urais, Kindiki alikuwa kiungo muhimu kwenye kamati iliyoweka pamoja mikakati ya kisheria na kiaidiolojia ya kuundwa kwa chama cha Jubilee kilichojumuisha zaidi ya vyama 10 vya kisiasa na hatimaye kutwaa urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2012. Alisalia ubavuni mwa Ruto alipoteuliwa kuwa naibu spika wa bunge la Seneti, wadhifa ambao alishikilia hadi alipobanduliwa ofisini uhusiano wa kisiasa kati ya Uhuru na Ruto ulipovurugika.
From the lethal combination of a near collapsed economy,
Kindiki alisimama na Ruto wakati wa msukosuko huo na kuwa miongoni mwa waliofanikisha mikataba ya kisiasa kati ya chama chake Ruto, UDA na vyama vilivyojiunga na kuunda muungano wa Kenya Kwanza. Sadikika kuwa alistahiki kupata cheo cha mgombea mwenza wa urais wa Kenya Kwanza kutokana na uaminifu wake, ila hilo halikutimia. Licha ya kumpisha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwenye kinyang'anyiro cha urais, alisalia kiungo muhimu kwenye kampeni za Ruto ambapo alikuwa ajenti mkuu wakati wa kuhesabiwa kwa kura za urais katika ukumbi wa Bomas. Na serikali ya Kenya Kwanza iliposhika hatamu, alipokezwa wadhifa wa waziri wa usalama, wadhifa alioshikilia hadi alipoteuliwa naibu rais.
I promise you before this congregation and before God that I will not let you down.
Ni sifa ambayo Rais William Ruto pia ametambua na kuaminia kutoka kwa wakili wake aliyegeuka mwandani wa karibu na sasa naibu wake.
Calls for an individual who takes pride in a job well done and is humble enough to be a loyal servant of the people.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.